Malengo ya taasisi kupitia mchezo huo, lakini pia umuhimu wa mchezo husika, na kubwa kabisa akiahidi ongezeko la bonus endapo wakifanikiwa kufuzu kuingia hatua ya robo fainali. Kikao kilikuwa kifupi na amezungumza hayo kwa niaba ya viongozi wa klabu ya Simba.
Mema, lakini pia tumefocus kwamba wachezaji lazima wawe makini na kwamba hii mechi ni kubwa na mechi ni muhimu sana. Tumeongea issue za bonus ambayo nimetoa bonus kubwa wakifanikiwa kushinda, lakini pia tumeongelea historia ya club na mwelekeo wetu kwenye miaka zijazo, lakini muhimu ni kuweza kuqualify kuingia robo finali. Lakini pia naomba sana, narudia kuwaomba washabiki, wanachama, mechi ni siku ya Jumapili na mechi ni usiku saa 4. Kwa bahati mbaya hatuna namna, kwa nini mechi zote lazima zichezwe pamoja. Narudia kwamba kama sisi tutajaza uwanja wetu na tukijitokeza watu 35,000 tukishangilia kwa pamoja tangu mwanzo mpaka mwisho, basi na imani kubwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwamba washabiki watawapa motisha wachezaji na wachezaji watajituma zaidi ya 100%, na mwisho yote Mungu akitujalia tutapata ushindi insha Allah. Asanteni sana.
Umezungumza na wachezaji, wamekuahidi nini ukiwa rais wa heshima kuelekea mchezo huo?
Wachezaji kwanza walikuwa na furaha kubwa kuniona, lakini pia kwamba wameniahidi kwamba wako sawa kisaikolojia, lakini kiafya hatuna majeraha mengi, kwa hivyo wako tayari kwa ajili ya mechi ya Jumapili kupambana na kuipatia Simba ushindi.